Na mimi pia niliwahi kupigwa kitu kizito. Hallelujah. Ya, niliwahi kupigwa kitu kizito, lakini nili move on. Na Mungu akanipa binti mrembo ambaye ndo mke wangu leo, mzuri sana. Sikukata tamaa. Kwa hiyo hata huyo anayenisikiliza, hata kama amepigwa kitu kizito asikate tamaa. Mungu bado anamuwazia mawazo ya amani. Mungu bado anakupenda, usikate tamaa. Na mimi nakuombea leo Mungu akupe binti aliyeokoka na kijana aliyeokoka mwenye hofu ya Mungu ambaye hata kuumiza tena, in Jesus mighty name.
Hello mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama tulivyokuambia leo tuko Suma JKT Mwenge hapa. Kuna jambo kubwa kabisa ambalo analifanya mtumishi wa Mungu Mwalimu Emilian Katubayemo. Kama ambavyo tunatambua ni moja kati ya watumishi wa Mungu ama mtumishi wa Mungu ambaye watu wengi sana tunamfuatilia, tunajifunza na tunajua vitu vingi sana kutoka kwake, lakini kuna ibada ambazo amekuwa akizifanya mara kwa mara na wale ambao tunahudhuria tunafahamu vitu gani ambavyo anavifanya katika jamii. Kwa hiyo siku ya leo tunatamani tupate mawili matatu kuhusiana na ibada zake ambazo anazifanya, lakini pia kuhusiana na yeye mwenyewe, masuala ya kihuduma na vitu vingine vizuri. Kwa hiyo cha msingi na kikubwa, endelea tu kufuatilia Swahili Gospel TV, utapata nafasi ya kujua vitu vingi. Na kwa wewe ambaye mpaka sasa hivi tunavyozungumza bado hujui, huelewi, hebu jaribu kupitia tu mitandao ya kijamii mbalimbali kama TikTok Swahili Gospel TV, lakini pia Instagram Swahili Gospel TV pamoja na YouTube, na sehemu zote unatupata kupitia jina letu la Swahili Gospel TV.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Mtazamaji, niko na mtumishi wa Mungu Mwalimu Emilian Katubayemo. Majina yangu naitwa Judith Njole na ni Swahili Gospel TV, unatutazama vizuri kabisa. Kwanza kabisa mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Za huduma.
Mungu ni mwema.
Okay. Watu wengi sana wamekuwa wakikufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia vitu mbalimbali ambavyo unavifanya. Tunatamani kwanza kabisa tuweze kufahamu, kwa sababu tunaona huduma yako ni kubwa sana, vile ambavyo unatuelimisha, unatufundisha na kutusaidia pia tunakuwa kiroho. Natamani kufahamu kitu ambacho unakifanya au vitu ambavyo unavifanya tunaviona kwenye mitandao ya kijamii, ni kwa jinsi gani ukipata feedback kwamba kuna mtu mmoja alielimika ama alitoka kwenye shimo kutokana na neno lako moja ambalo labda ulilizungumza likamgusa kwa namna moja ama nyingine. Wewe ukijisikia ama ukisikia kitu kama hicho unajisikiaje?
Hata Biblia yenyewe inasema kwamba ni furaha kubwa mtu mmoja anapookoka au kuokolewa, hata mbinguni ni furaha. Kwa kama mbinguni wanafurahi mtu mmoja akiokoka, na mimi ninafurahi zaidi nikisikia nimekuwa sababu ya mtu mmoja kufunguliwa au kuelimika au kupata maarifa ambayo yamemvusha. Na mimi nafurahi, lakini kikubwa zaidi ninafurahi kwamba ufalme wa Mungu umenufaika zaidi.
Okay. Sawa. Tumeona sasa hivi vijana wengi sana wamekuwa na mwamko mkubwa sana katika masuala ya kihuduma. Wengi wanakuwa waimbaji, wengi wanakuwa watumishi wa Mungu, wengi wanakuwa watu ambao wanakuwa wanaelimisha watu kupitia mambo ya kimungu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako unazungumzieje swala hili la vijana kuinuka kidedea na kuwa watumishi wa Mungu?
Kwangu mimi ninafurahi kwa sababu maandiko yanazungumza kwamba nyakati za mwisho Mungu atamimina roho wake ndani ya watu na vijana wataona maono, watatabiri. Kwa tuko nyakati za mwisho ambazo injili lazima ihubiriwe. Na kama pia baa zinaongezeka, manake na sisi lazima tuongeze kwamba kila mahali mtu asije akaenda mbinguni akajitetea kwamba akaenda motoni akajitetea kwamba mimi sikusikia. Kwa hiyo naendelea kuomba wainuke wengi zaidi ili ufalme wa Mungu kila kiumbe kisikie habari za ufalme.
Okay. Lakini pia tunaona vijana ambao wanaingia katika tasnia ya Injili, yani muda kadhaa wanapata mafanikio makubwa sana, na hii imekuwa ikiwawazisha watu wengi sana kwamba mtu anaona mtumishi wa Mungu amemuona kwenye anaanza huduma, anaanza ghafla anakuwa na mafanikio makubwa sana. Labda watu wakiyazungumzia mafanikio ya watumishi wa Mungu kwamba oh, haya mafanikio inawezekana labda wanategemea kitu fulani na vitu kama hivyo, ili swala unalizungumziaje kwa watumishi wa Mungu ambao wanafanikiwa?
Mimi nafikiri ni watu tu kutokuwa na ufahamu sahihi, kwa sababu hii ni kazi ya ufalme na mwenye ufalme yupo, na hakuna mahali palipoandikwa kwamba tukifanya kazi ya Mungu tuwe maskini. Na kama tunamtumikia Mungu na tunaifanya kazi yake kwa uaminifu, lazima Mungu aanze kutubariki sisi, ili unapomwambia mtu kwamba Mungu anabariki, Azione hizo baraka kwenye maisha yako. Sasa utamwambiaje mtu Mungu anabariki alafu watu wakitazama maisha yako hawazioni hizo baraka? Kwa hiyo kwangu mimi naendelea kuomba Mungu abariki kabisa zaidi na zaidi na zaidi, ili hata wale ambao tunawahubiria wakituona sisi, Biblia inasema sisi ni chumvi ya ulimwengu, sisi ni nuru. Kwa hiyo mtu akiona chumvi, akiona nuru, aone kwamba kweli kwa Mungu kuna baraka, ili na yeye avutwe kuja kwa Kristo.
Vizuri. Mwalimu, umekuwa ukifanya vitu vingi sana. Kuna siku moja uliposti, kuna neno uliposti ukasema kwamba ukiona watu ambao uko nao karibu, aidha unawathamini sana, wao hawakuthamini, wanakuchukulia poa, achana nao. Na tukiangalia kwenye maisha ya sasa hivi ndiyo maisha ambayo tunayaishi, ambao labda hawatutaki, lakini inatubidi tuendelee kujing'ang'aniza kwao ili mradi tu maisha yetu yaende. Labda kwa upande wako, mtu akikuface ama uliwaza nini kuzungumza kitu kama kile? Kwa sababu kiukweli kabisa ndio maisha yetu. Unakuta labda hata kama mtu ni ana kiwango fulani cha pesa, inakubidi wewe unyenyekee na ujibanze kwake ili mradi ule tu, ili mradi tu upate chochote, au kama mahusiano na vitu kama hivyo. Wewe uliguswa na nini mpaka ukaona uzungumze kitu kile?
Kwanza nilisoma Biblia. Biblia inasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Cha kwanza nilitamani watu wamtegemee Mungu kuliko kutegemea watu na wanadamu. Lakini pia cha pili nilitamani mtu asijipe umuhimu kwenye maisha ya mtu au kwa mtu ambaye huyo mtu aone umuhimu kwake. Kwa mfano kwenye Biblia kuna habari za Yusufu, alijipa umuhimu kwenye familia ya Potifa, lakini mke wa Potifa hakuona umuhimu wa Yusufu. Na baadaye alipoachana naye, Mungu akamuinulia Farao, na Farao anasema na tupate wapi mtu kama huyo ambaye Roho wa Bwana anaishi ndani yake. Kwa hiyo unaweza ukang'ang'ana kujipa umuhimu kwa mke wa Potifa wakati yeye haoni umuhimu wako. Kumbe kuna mtu anasubiri kwamba tutapata wapi mtu kama huyo. Kwa hiyo ujumbe wangu hata leo, usijipe umuhimu kwa watu ambao hawaoni umuhimu wako. Jifunze kukubali ya kwamba hawa watu hawaoni umuhimu wangu kwenye maisha yao. Mshukuru Mungu, move on. Mungu atakuinulia watu ambao wataona umuhimu wao wako kwenye maisha yao. Yes.
Vizuri sana. Nilitaka nizungumze swali jingine. Natamani nifahamu, mtumishi wa Mungu, kumekuwa pia sasa hivi kuna mlipuko wa watumishi wa Mungu, yani siri zao ama vitu vyao kuvuja kwenye social media, ama kuna baadhi ya watu mbalimbali ambao wao wanajiita kama ni wale wanaovuta umbea, yani ule umbea wanauchukua afu wanauweka viral kwenye mitandao ya kijamii na dunia yote inaona. Labda kwa kipindi hiki ambacho tupo tunaona haya mambo sasa yako wazi, na unakuta vitu vinavuja hadi waumini wenyewe wanaona, ambao labda huyo ndio baba yao wa kiroho wanaona, ama mama yao wa kiroho wanaona, na mwisho wa siku unakuta wengine aidha wanakata tamaa au wengine unakuta wanaongea maneno ya matusi kwa watumishi kwamba wote ndio vile vile na vitu kama hivyo, dunia imefika mwisho sio. Labda wewe unazungumziaje hili swala la siri za watumishi wa Mungu kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi nachoweza tu kusema tuwaombee watumishi. Tuwaombee watumishi, na siwezi kufurahia napoona labda mtumishi siri zake labda zimevuja. Kuna mambo mawili, inawezekana ni kweli labda ana maisha mengine ambayo hayampendezi Mungu sirini, au wakati mwingine ni mbinu za adui za kudhoofisha ufalme wa Mungu. Kwa kwangu mimi siwezi kufurahia kwa sababu na sasa hivi pia hata Wakristo tumeingia kwenye mtego wa kumsaidia shetani kazi, kwa sababu mimi nachoamini watumishi wote walio kwenye shamba la Mungu ni watumishi na ni askari wa ufalme wa Mungu. Kwa napoona askari mwenzangu amekutana na changamoto, nikaanza kubeba ile changamoto na kuipeleka public, maana yake nimetumika upande wa adui kueneza kazi ya shetani na sio kazi ya Mungu. Kwenye Biblia wakati wanajeshi wa upande wa Israel walipokuwa wanapigana, wakiona ndugu yao amejeruhiwa vitani, walikuwa wanambeba. Kwa nachoweza kusema kwa sasa kama Wakristo ni kujifunza kuombeana na kubebeana mizigo, kwa sababu tuko kwenye vita na adui, na shetani asingefurahi tunachokifanya, angetamani kupunguza nguvu ya jeshi la ufalme wa Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo tuombeane, tutiane moyo.
Safari hii sio nyepesi kama watu wengi wanavyofikiri.
Sawa, labda turudi sasa kwenye huduma ambazo unazifanya. Tunaona sasa ilivyoanza, wengine tulikuwa tunaiona, tunaifuatilia mpaka sasa hivi ilipofika pia tunaona inazidi kwenda juu. Labda siri ni nini hasa? Kwa sababu pia wapo watumishi wa Mungu wengi ambao na wao tunaona wanaanza na wao wanatamani wafike kwenye nafasi fulani. Kiukweli tuongee ule ukweli kwamba sasa hivi ulipofikia wewe ni tofauti na ulipokuwa mwanzoni unaanza. Labda kwa upande wako siri ni nini hasa? Labda unatumia nini ili kuhakikisha kwamba vitu vinaenda, vinapanda mpaka sasa hivi umefika unazidi tu kupanda juu?
Sina siri yoyote zaidi ya maombi. Yes, na ni maombi tu na kumwamini Mungu na neema ya Kristo. Wala sina chochote kile ambacho naweza nikajidai kwamba labda mimi najua au naweza kuliko mwingine. Ni neema tu. Na by the way, mimi nikijitazama naona bado sijafika popote na ninaona na struggle. Lakini nyewe mnaotazama sijui, lakini mimi bado sijaona kwa sababu kuna picha ninayo bado, ila ninamwamini Mungu na kaza mwendo.
Sawa, tunatamani tufahamu hii Wabeba Riziki hii ilitokea wapi? Wabeba Riziki, na tunaona inakuja kwa kasi na event pia umekuwa ukifanya mara kwa mara, na kiujumla hata ukiuliza audience ya watu ambao tumewakuta hapa ndani katika event hii, yani wanaongelea kwa tofauti kwamba wanafurahishwa yani na zile event na nini zinafanyika mara kwa mara mara kwa mara, zinafanya pia na wao wengine unajua wako busy sana, wanapendaga vitu kama hivi, wengine hawapendi kwenda kanisani, wanapenda vitu kama hivi na vitu vingine kama hivi. Labda kwa upande
Riziki wa familia ni maisha ambayo yako kwenye familia. Kila familia ina Yusufu wa familia. Na by the way, Mungu anapotaka kuibariki familia, anabariki mtu mmoja, alafu kupitia huyo mtu anakuwa kama daraja la kuvusha wengine. Na Mungu alinipa ufunuo huu au ujumbe huu baada ya kukutana na wabeba jeruhiwa, wanasaidia ndugu zao lakini wanalipwa vitu vibaya. Kwa hiyo Mungu akawa amenipa mzigo wa kukaa chini kuwafundisha, kuwatia moyo, lakini pia kuwaeleza kwamba maadamu wao ni wabeba riziki wa familia, hata kama anafanyiwa vitu vibaya na vigumu, the moment ameacha kuwa baraka kwenye familia, maana yake pia ameharibu na baraka zake, kwa sababu yeye ni bomba, na kama bomba limegoma kupitisha baraka, Mungu analifunga. Na ndio maana Yusufu aliuzwa na ndugu zake, alifanyiwa mabaya, lakini baada ya kuwa waziri mkuu, ndugu zake walipoenda pale, angekuwa Mtanzania kama mimi angewanyoosha wale ndugu, lakini yeye aliwaambia hapana, ni Mungu alinipeleka mbele yenu ili kuhifadhi maisha ya watu. Kwa hiyo hata kwenye kila familia kuna mtu Mungu anampeleka mbele ya wengine ili kuwa baraka kwa ajili ya familia. Na Mungu anambariki sio kwa sababu yeye ana akili, no, ila kwa sababu ana vazi la kuwa mbeba riziki wa familia. Sasa akiumizwa, akajeruhiwa, akasema mimi naachana nao, anakatisha na baraka zake. Kwa hiyo nimeona kuna watu wengi wamefuatilia somo hili na wamefuatilia makongamano yetu, wamebarikiwa na wamejifunza na wamekuwa na uvumilivu wa kusema, mwalimu, no matter the challenge, nitaendelea kuwa baraka kwenye familia.
na labda hizi event zinafanyika kila baada ya muda gani?
Mwanzoni tulipoanza tulikuwa tunafanya mara 3 kwa mwaka, lakini baadaye nilipokaa mbele za Bwana, Mungu aliniambia kutokana kwamba jambo hili ni nyeti na Mungu alitamani tulibebe kwa uzito wake, Mungu alinipa kufanya mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya katikati ya mwaka, na tunaamini pia mwezi wa 6 au wa 7 mwanzoni kongamano hili litakuwepo na itakuwa ni mara moja kwa mwaka. Na tunachotamani, tunatamani, Mungu alinionyesha picha ni kitu kikubwa, sio tu cha kitaifa lakini cha kimataifa. The time itakuja ambayo tukiwa na kongamano la wabeba riziki wa familia na watu kutoka mataifa mbalimbali watakuja kwa ajili ya kongamano hili. Kwa hiyo kwa sasa tutakuwa nalo kongamano mara moja tu kwa mwaka, alafu tutaendelea na hizi ibada ndogo ndogo ambazo tunazifanya hapa Suma JKT Mwenge kila Jumanne.
Kwa hiyo kumbe hizi ibada zinafanyika kila Jumanne, zenyewe zipo kila Jumanne.
Yes, zinafanyika kila Jumanne unless labda nimesafiri au kuna jambo limetokea au Mungu anataka nitulie kwenye maombi, lakini kama hakuna sababu nyingine yoyote kila Jumanne tunakuwepo.
Okay, natamani sana niweze kufahamu, wewe ni moja kati ya mtumishi wa Mungu ambaye pia uko active kwenye mitandao ya kijamii, lakini si tu kwenye mitandao ya kijamii, yani uko active, vitu vyako unafanya kwa usafi kwa wale ambao tunakufuatilia kiujumla. Natamani sana niweze kufahamu, labda kuna watu ambao wapo au ni wewe mwenyewe?
Ninamshukuru Mungu, nina timu ambayo inanisaidia au tunashirikiana kufanya hii kazi, na namshukuru Mungu kwa ajili yao.
Sawa. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakipenda na wakiendelea kufurahishwa na kukufuatilia zaidi ni mojawapo ya clip mbalimbali ambazo unakuwa unazirusha, kiukweli zinakutana nayo, ukiingia wapi unakutana nayo. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba labda watumishi wa Mungu wakibase sana kwenye masuala ya mitandao, labda inawezekana kwa kuna ushetani pia ukawafuata huko. Wengine wanahisi hivyo kwamba nimeingia TikTok nimekutana na clip ya Mwalimu Katubayemo, ameongea kitu kimenigusa kweli, kimenibadilisha. Lakini sasa huku TikTok tena imefikaje fikaje? Unajua kuna watu fani wanawaza yani positive kabisa. Natamani nifahamu kutoka kwako ili swala la watu kujaji kwamba watumishi wa Mungu kuwa active kwenye mitandao, kwani ni kitu kibaya?
Sio kitu kibaya. Na kwenye maisha pia dada yangu nimejifunza, ukiishi kwamba nimfurahishe kila mtu huwezi kufika popote. Na kikubwa nilichojifunza kwenye maisha Mungu, no matter where akikufurahishi, as long as kinamfurahisha Mungu mimi nakifanya. Lakini pia maandiko yako wazi, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Na ulimwenguni kote utaenda kwa miguu hii. Mungu ametupa mitandao, na hatuwezi pia tukaacha mitandao waitumie watu vibaya kutuma vitu ambavyo vinaharibu maadili ya jamii, vinaharibu pia hata pengine hata image ya nchi au ya ufalme. Hatuwezi tukaacha, lazima na sisi huko huko wakati wanaangalia vitu visivyofaa akutane na neno ambalo litambadilisha, ambalo litaponya moyo wake na kumsaidia. Kwa hiyo lazima na sisi huko huko tupeleke injili, kwa sababu maandiko yanasema tupeleke injili ulimwenguni kote, kila mahali, kila kiumbe, whether anataka hataki, lazima asikie injili. Yes, kwa hiyo hata kama mahali popote ambapo mtandao wowote ambao unaruhusu kusukuma injili, injili inaenda. Na nimemwona Mungu, mamia na maelfu ya watu wamefunguliwa na kubarikiwa kupitia injili ambayo tunaihubiri kwenye mitandao. Na by the way pia dunia imehamia mitandaoni, kwa hatuwezi tukaepuka social networks.
Sawa, wakati tunamalizia ili tukuache uendelee na majukumu mengine, swali la mwisho, kumekuwa kuna shida kwenye eneo la mahusiano la watu wengi sana. Yaani unakuta wengine hawajaingia bado shida ipo, wameingia bado shida ipo. Yaani shida tu yani ipo kiujumla kwenye sekta ya mahusiano. Na pia kuna siku pia ulishawahi kuzungumzia swala la mahusiano. Kuna baadhi ya watu ambao baada ya mahusiano yao kuwa haya yani hayawezi tena kuunganika, wameamua kujiacha au wameamua kuona kwamba bora nife na vitu vingine kama hivyo. Kama mtumishi wa Mungu unawaambiaje ambao wanatutazama sasa hivi? Kwa sababu wapo mamilioni ya watu ambao wanateswa na mahusiano. Mwingine hadi kazi hataki chochote. Yeye hata Mungu mwenyewe hataki, anataka tu yani afe na vitu kama hivyo. Unazungumza nini kwenye hili?
Kwanza dada yangu, kusema kwamba ujiue kisa mwanaume, huo ni utoto huo. Wanaume wamejaa. Na kuna mwingine anasema wanaume wote wanaume wote mama yao ni mmoja. Huyo dada huyo anayesema wanaume wote ni mama yao ni mmoja, yeye alikutana tu na tapeli. Lakini wanaume ambao wana hofu ya Mungu na wanaume wazuri kabisa, husband material, wapo na tupo. Nafikiri huyo dada ambaye anajiombea kufa au huyo kaka anajiombea kufa, yeye aliingia tu sehemu ambayo sio. Na mimi ningemshauri kwa Mungu yote yanawezekana, asikate tamaa. Inawezekana, unajua wakati mwingine Mungu anatuepusha na vitu na hatari zilizoko mbele bila sisi kujua. Na Mungu anaona kivunjike, upigwe kitu kizito. Na mimi pia niliwahi kupigwa kitu kizito. Hallelujah.
Amen.
Ya, niliwahi kupigwa kitu kizito, lakini nili move on. Na Mungu akanipa binti mrembo ambaye ndo mke wangu leo, mzuri sana.
Sikukata tamaa. Kwa hiyo hata huyo anayenisikiliza, hata kama amepigwa kitu kizito, asikate tamaa. Mungu bado anamuwazia mawazo ya amani. Mungu bado anakupenda, usikate tamaa. Na mimi nakuombea leo, Mungu akupe binti aliyeokoka na kijana aliyeokoka mwenye hofu ya Mungu ambaye hatakuumiza tena, in Jesus mighty name.
Okay, bwana mwalimu, sisi tunakushukuru sana, lakini naomba tu tukumbushie watu wakienda kwenye social media sasa hivi wanakupataje?
Ninapatikana kwenye YouTube channel kwa jina la Mwalimu Emilian Katubayemo, lakini pia ninapatikana kwenye Instagram kwa jina la Mwalimu Emilian Katubayemo. Ninapatikana pia Facebook na TikTok. Na nyie vijana sasa, mimi nalikuwa kijana, sasa ni mzee. Nyie vijana mna mtandao mwingine unaitwa In. Yes, na mimi nipo ya kwa jina la Mwalimu Emilian Katubayemo. Mungu akubariki na usikose pia kufika ibadani kwetu hapa Suma JKT kila siku ya Jumanne kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 2. Mungu akupe nafasi ya kushiriki pamoja nasi na utabarikiwa, na Mungu wangu akubariki. Amen.
Amen.
Na wasiache pia kufuatilia Swahili Gospel TV. Yes. Mungu awabariki sana.
Sawa. Okay, mtazamaji, huyu ni Mwalimu Emilian Katubayemo. Tumezungumza naye mengi, natumai utakuwa umepata cha kujifunza na tunakushukuru sana. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yote Swahili Gospel TV. Majina yangu naitwa Judith Njoo.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.